Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, katika masala yanayoambatana na saumu ya Tasua na Ashura ni namna ya kufunga Tasua na Ashura. Baada ya kujua ya kuwa Tasua ni mwezi tisia katika mwezi wa Muharram na Ashura ni katika mwezi 10 wa Muharram, pana namna ya kufunga. Hukmu ya kufunga Tasua na Ashura ni sunna muakkada mustahaba iliyopendekezwa katika Uislamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na fadhila zake ni kubwa. Namna ya kufunga, pana sampuli tatu ambazo wanazuoni, fuqaha, wanasharia wametuelezea. Sampuli ya kwanza ni kufunga Ashura peke yake, yani ni kufunga mwezi 10 wa Muharram peke yake. Sampuli ya pili ni kufunga Tasua pamoja na Ashura. Sampuli ya tatu ni kufunga Tasua na Ashura na ihda ashara, yani kufunga mwezi tisia na mwezi 10 na mwezi 11. Zote sampuli tatu waweza. Sampuli ya nne imekatazwa, yani haikuwekwa katika Uislamu, yani kufunga Tasua peke yake, Ashura ukaiwacha, itakuwa hukupata zile fadhila ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amezieleza. Kwa hivyo aidha ni ufunge siku ya 10 peke yake, ama ufunge siku ya tisia na ya 10, ama ufunge siku ya tisia na ya 10 na ya 11. Ila sababu ya kutuelezea wanaotuelezea ulama mtu kufunga siku ya 9 na ya 10 na ya 11 ni kukuwa masala ya mwezi mwandamo. Yawezekana kwa kuwa mwezi uliandama kwa ukamilifu ama uliandama kwa upungufu. Yani ilikuwa ni mwezi 29, watu hawakuona mwezi wakafanya 30, kisha mwezi mosi ikaanza baada ya siku 30. Ama mwezi ilikuwa umeandama kwa 29, lakini watu wakawa wahakadha. Kwa hivyo ile ukifunga Tasua na Ashura na 11, yani mwezi 9 na mwezi 10 na mwezi 11, huwa umeipata ile saumu ya Ashura pasi na shaka yoyote, na zile fadhila ambazo tumeelezewa huwa umezipata, yani kufutiwa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Masala ya pili ambayo ni muhimu yaeleweke katika Tasua na Ashura ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alituelezea katika hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhr radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, ni mtu kuwakundua watu wake siku ile ya Ashura, yani kuwaweka katika hali mzuri watu wake wa nyumbani, watu wake wa kazini, watu wake ambao wafungamana na yeye, ama kuwakundua watu kiasi cha vile anavyoweza katika uweza wake. Yani ikiwa ni kuwakundua mayatima ama masakin ama watu wa nyumbani peke yake kwa kiasi utakachoweza. Sayyidina Abi Huraira asema kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, man wasaa ala iyalihi, yule ambaye atawakundua watu wake, bimaana atawafanyia mambo mazuri siku ile ya Ashura, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkundulia maisha yake katika mwaka mzima. Katika mwaka mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukukundulia maisha yako kwa sababu ya kuwakundua watu wako na kuwafanyia mambo mazuri katika siku hiyo ya Ashura. Al-Imam Sayyidina Sufyan ibn Uyayna asema tuliyajaribu hayo miaka 50 ama miaka 60 na hatukuona illa khairi. Yani hilo la kuwakundua watu wetu, jamaa zetu katika siku ya Ashura, tumejaribu kile kifika Ashura kwa muda wa miaka 50 ama kwa muda wa miaka 60, hatukuona illa ni khairi. Haya ni baadhi ya mafundisho yanayofungamana na siku ya Ashura na haswa saumu ya Tasua na Ashura. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikundue nyoyo zetu, azikundue roho zetu, ayakundue majumba yetu, ayakundue miji yetu, atupatie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.